Na jina langu ni David Evance Komba, ni mzaliwa wa Isimani Tarafani, katika kijiji cha Isimani Tarafani, kata ya Kihorogota, tarafa ya Isimani, katika jimbo la Isimani, wilaya ya Iringa vijijini, mkoa wa Iringa. Ndio, hiyo ndio asili yangu. Hiyo ndio asili yangu ya utambulisho wangu wa jumla. Lakini pia kitaaluma mimi ni mwanasheria. Ulivyonitambulisha hapo awali kwamba ni mtia nia wa ubunge katika jimbo la Isimani. Na nimechukua fomu na nimerudisha kwa sababu na dhamira ya kutumikia wananchi wa jimbo la Isimani, lakini pia kuendeleza yale mazuri ambayo Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi amekuwa akiyafanya kwa muda wa miaka 30. Kwa sasa tuwezi kusema mengi kuhusiana na mchakato huo kwa sababu umefika katika ngazi ya vikao. Tusubiri majina matatu atakaporudi kutoka kamati kuu ambayo itakuwa tarehe 19. Mengine tutazungumza zaidi baada ya hapo. Ikiwa tujue kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha CCM alichukua nchi ikiwa katika mazingira magumu kidogo, kwa sababu tulikuwa tumeondokewa na rais wa awamu ya nne, hayati Dr. John Joseph, rais wa awamu ya tano, Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alifariki tarehe 17 Machi 2021. Kwa hiyo Dr. Samia ambaye ni rais wetu alichukua nchi katika mazingira hayo magumu. Tumeondokewa na kiongozi, experience ambayo hayatujawahi kuwa nayo ndio ilikuwa inamkuta kwa mara ya kwanza. Kuna mengi yalizungumzwa, lakini ameweza kutuvusha salama. Tumeweza kushuhudia nchi mbalimbali wameshindwa kuvuka salama katika vipindi kama hivyo. Unaweza ukaona katika mfano wa nchi, kwa mfano ya Chadi ilivyoondokewa na Rais Idriss Déby, ilitokea msukosuko, wakapigana sana mpaka wanakuja kustable, lakini tayari kuna damu imemwagika nyingi. Lakini hilo linaonyesha jinsi gani Tanzania tulivyo wastahimilivu, lakini pia uimara wa rais na kiongozi tuliye naye. Ametuvusha salama katika kipindi kigumu cha muundo huo. Lakini jambo la pili, tukumbuke ya kwamba ameichukua nchi wakati bado tunaita janga la corona bado linaisumbua nchi yetu. Aliweza kuitisha kuunda tume ikafanya assessment yake na baadaye ikaja na majibu ambayo na yenyewe yametusaidia kutuvusha salama. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo tunaweza kuvizungumzia katika uongozi wa miaka 4 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huenda watu wasielewe kwa sababu ya nchi yetu na asili ya taifa letu kuwa na sifa ya amani, lakini wakitazama mifano ya nchi zingine wanaweza kuelewa jinsi transition ya uongozi na uongozi mwingine unavyopokezana madaraka, hasa baada ya kiongozi fulani kufariki. Ya chama cha upinzani cha Chadema kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, no reforms, no election. Mimi mtazamo wangu ni kwamba nchi yangu kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikifanya reforms mbalimbali kwa muda mwafaka na pale ambapo kuna mahitaji ya wananchi. Hii ajenda no reform no election ninavyoiona, naona ni ajenda ya kikundi cha watu na sio ajenda ya wananchi kiujumla. Naweza kukupa mfano. Katika mwaka 1984 chama changu kupitia serikali yake chini ya rais wa kwanza nchi hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilifanya reforms kubwa sana katika katiba yetu ambapo ilitambua haki za binadamu mwaka 1984. Hiyo ndio ilikuwa mabadiliko ya kwanza katiba makubwa na yenye maslahi makubwa kwa wananchi. Lakini ya pili ilikuwa 1992 pale ambapo chama changu chenyewe kiliridhia uwepo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo serikali kupitia Chama cha Mapinduzi iliona umuhimu wa kufanya mabadiliko na kuruhusu vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Lakini pia Wakati wa awamu ya mwisho ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, alisema ya kwamba kabla hajaondoka anataka atoe zawadi ya katiba, kwa maana ya kwamba anataka kufanya mabadiliko ya katiba kutoka ile katiba tulionayo ya sasa ya mwaka 1977 na mabadiliko yake ili tuweze kuwa na katiba mpya. Mchakato ule ulianza na baadaye tukaja tukawa na bunge la katiba mpaka mchakato ukaja ukakwama. Lakini bado Dr. Samia Suluhu Hassan akasema ya kwamba huu mchakato wa katiba mpya utamaliziwa na serikali hii katikati ya mwaka 2025 mpaka 2030. Sasa hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kimekuwa chama cha kwanza kufanya msukumo wa mabadiliko wa kikatiba, wa kisheria na wa kimfumo katika aspect tofauti tofauti bila kujali msukumo wa aina yoyote zetu, ambapo tunadai haki yetu kwa kufuata sheria. Tunadai kile tunachokiona kwamba tunastahili kukipata kwa kufuata sheria. As long as serikali imesema kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya katiba ndani ya hiyo miaka 5 ijayo, hatuna sababu ya kushindwa kusubiri. Kama tuliweza kusubiri katika miaka yote toka 1977, kwa nini watu wahamasishe vurugu leo? Ukiona hivyo ujue kuna ajenda binafsi ya nyuma ambayo ipo. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wananchi tujitokeze kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, tujitokeze kwa wingi kumpigia kura rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tujitokeze kwa wingi kuwapigia kura wagombea wote wa chama chetu cha Mapinduzi ili tuweze kwenda kuendeleza miradi yetu ambayo imeanzishwa na serikali hii iweze kukamilika na nchi yetu endelee kuneemeka kwa kadri ya chama chetu cha Mapinduzi kinavyoendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Ulisema kwamba unataka kugombea katika jimbo la Isimani. Pengine kwa nini umeamua kugombea Isimani na usigombee nyumbani Songea?
Kwanza niseme kabisa kwamba mimi ni Muhehe. Naweza nikasema mimi ni Muhehe. Kwa nini? Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Isimani Tarafani, nimekulia pale, nimesoma katika shule ya msingi Isimani, nimesoma shule ya sekondari Isimani. Mimi nimekuja kuondoka pale kwenda kusoma advance na chuo kikuu, lakini maisha yangu yote ni pale Isimani. Kwa hiyo mimi naifahamu Isimani ndani nje, najua matatizo ya Isimani ndani nje. Na huko Songea ambako labda naweza nikasema asili yetu tunatokea, kwa mara ya kwanza mimi nimeenda nikiwa kidato cha sita 2018. Ndio nimeenda Songea kwa mara ya kwanza. Mara ya pili nimeenda nikitokea kazini ndio naenda Songea tena, nilienda kikazi. Songea mimi nimeenda mara mbili tu. Kwa hiyo na hakuna anayenijua mtu Songea. Mimi watu wote wanaonifahamu ni Isimani. Kwangu mimi nyumbani ni Isimani. Na nilisema hili kwa msisitizo kidogo. Kwanza nashukuru umeniuliza hili swali. Kwanza nchi yetu hii haina ukabila. Hiyo ni sifa kubwa ambayo ya Tanzania tunayo na tunazishinda nchi zote za Afrika kwa sababu ya kutokuwa na ukabila. Ninakuwa nashangazwa kidogo na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinisema kwamba sistahili kugombea Isimani. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yangu inaniruhusu kugombea kokote, na raia yoyote yule anaruhusiwa kugombea kokote ili mradi tu ni raia wa nchi hii. Tusijaribu kurudishwa nyuma na watu wadogo, watu wasioitakia mema nchi yetu. Nchi yetu haina ukabila, na mimi nimegombea Isimani kwa sababu Isimani ni nyumbani, na nataka kuleta maendeleo Isimani kwa sababu Isimani ni nyumbani. Ndio utapata picha kwamba hii hali ni huwa katika sehemu zingine inaleta misukosuko sana, lakini kwa sababu kwetu sisi taifa letu ni la amani, tulimpata kiongozi ambaye ni imara, kiongozi ambaye aliweza kutuvusha salama, tunaweza kuona kawaida. Lakini hiyo ni credit kubwa sana kwa Rais Samia, na hiyo ilionyesha ni aina gani ya kiongozi ambaye tunaye baada ya kutuvusha salama. Lakini pia jambo jingine niseme ya kwamba katika uongozi wa awamu ya tano wa Dr. John Joseph Magufuli, Rais Samia wakati ule alikuwa ni makamu wake.
Wote katika serikali ile ndio walianzisha miradi mbalimbali mikubwa ikiwepo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia mradi wa SGR, reli ya kisasa, lakini pia daraja la Magufuli kule Busisi. Sasa ukiangalia hiyo miradi ilivyoanzishwa na baadaye rais wa awamu ya tano kutuondoka, watu wengi sana waliamini ya kwamba hiyo miradi haiwezi kuisha. Lakini tunaangalia sasa sisi wote ni mashuhuda. Daraja la Kigogo Busisi limefunguliwa karibuni, lakini pia bwawa la Mwalimu Nyerere limeisha na saizi umeme umeongezeka. Na kitu kimoja niweze kukisema, pengine watu wengi hawaelewi. Nchi yoyote ile ili iweze kukua kiuchumi inategemea zaidi uwezo wako wa uzalishaji wa umeme. Umeme ndio unatafsiri nchi yako itakuwa na uwezo gani wa kuzalisha, wa kuwa na viwanda. Hadi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo limeongeza megawatt zaidi ya 2100. Maana yake zinaongezeka katika megawatt tulizokuwa nazo 1500, tunakuwa tuna sehemu ya kuanzia. Lakini pia kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya sasa ya 2025 2030 inaielekeza serikali ya kwamba ifanye inachoweza kuhakikisha kwamba mpaka 2030 tunakuwa tuna megawatt 8000. Hapo sasa tunaanza kutoka. Hapo sasa tunaanza kuzungumzia masuala ya viwanda, masuala ya uzalishaji kwa wingi wa ndani. Naweza kukupa mfano nchi kama Norway ambayo ina population ya watu milioni 5, milioni 6 inazalisha megawatt za umeme 35,000, 35, 39. Nchi kama Sweden inazalisha megawatt za umeme 47,000. Sasa katika hiyo takwimu nchi hizo ndo maana zinakuwa zina uwezo wa kuwa na viwanda, zina uwezo wa kuzalisha bidhaa ambazo sisi tunaziagiza kutoka kwao. Sasa hii ndoto tulionayo, ndoto ambayo tunataka na sisi tu tunazalisha, tunauza nchi zingine, ndoto hii tutaitimiza kwa kuwa na umeme wa kutosha. Na umeme huo wa kutosha ni pamoja na kuipigia chapuo ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha megawatt 8000 zinapatikana, lakini pia kumtia moyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anatekeleza hiyo adhma ya kwamba na sisi nchi yetu tunakuwa tuna viwanda vyetu, tunazalisha bidhaa wenyewe ndani ya nchi, tunakuwa tuna bidhaa ambazo zinauzwa kwa bei nafuu, lakini tunakuwa tuna surplus ambayo tunaweza kuiuza katika nchi zingine. Kwa hiyo ukisema uzungumzie mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka yake hii minne ni mingi sana, mingi mingi mingi, mambo yako mengi sana. Lakini kusema kwa uchache ni hayo. Lakini jingine la umuhimu sana, bado anapambana na rushwa katika nchi yetu. Rushwa bado tunafahamu katika nchi yetu bado ipo, lakini anajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba inapungua. Rushwa hatuzungumzii rushwa ndogo ndogo hizi za kumpatia askari barabarani shilingi 1000, 2000, rushwa ya kuwahi kuhudumiwa na daktari hospitalini. Hatuzungumzii hizo, tunazungumzia rushwa zinazofanywa na mapapa, watu wakubwa wanaokwepa kodi, ambayo kodi ingeweza kwenda kusaidia kujenga barabara, kodi ambayo ingeweza kwenda kusaidia ujenzi wa shule na hospitali au maeneo mengine, au ufisadi unaofanyika na baadhi ya watumishi wasiokuwa waaminifu ambazo zingeweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.